Ya leo tarehe 5 Julai 2024 nimefanikiwa kutembelea katika banda la maonyesho la magereza ambapo nimeona bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na watu wa magereza.
Ambazo ni Master ya Project Management and Masters ya Monitoring and Evaluation zinatolewa kwa mwaka mmoja muda wa jioni. Darasa linaanza tarehe 2 mwezi wa 8 2024.
Kwa kweli ni kazi kubwa sana inayofanyika.
Pia kuna kozi za diploma na certificate ya Business Management and Project Management zinazotolewa kwa mfumo wa Work Integrated Learning Environment ambao unawezesha wanafunzi kusoma huku wakifanya kazi.
Tumeona wanatengeneza samani zenye ubora wa hali ya juu, samani kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini matumizi ya ofisini. Tumeona bidhaa mbalimbali za mkono, kuna ushoni, tumeona nguo zinashonwa na vijana wanajitahidi sana, lakini tumeona bidhaa mbalimbali za kilimo.
Mfumo huo unaongeza umahiri kwa wanafunzi katika kulikabili soko la ajira.
Mfano hapa leo sisi tunaondoka na mbegu nzuri kabisa bora
Pia chuo kinapenda kuleta teknolojia mpya ya kufundisha, yani digitalized classroom, ambayo yanamwezesha mwanafunzi wa masters kuingia darasani na kusoma akiwa popote, na hivyo kufanya umbali wa ratiba za kikazi kutokuzuia mtu kujiendeleza kimasomo.
za kasava, mihogo. Kwa hiyo wametuonyesha ni namna gani wanazalisha pia bidhaa mbalimbali zinazotokana na chikichi, wametengeneza sabuni. Kwa kweli napongeza sana magereza kwa hii kazi kubwa wanayofanya.
Tutembelee leo bandani kwetu kujionea teknolojia hii au piga simu namba 0754520353 au 086200066.
Nadhani wanahitaji waendelee kuboresha na kuendelea kufanya hii kazi kubwa sana, kwa sababu inanufaisha jamii, kwa sababu tunapata bidhaa zilizo bora. Lakini naamini pia hata wao wenyewe kama magereza watakuwa wanazalisha, unakuwa ni uzalishaji.
Wote mmekaribishwa.
Kwa hiyo niwapongeze sana magereza kwa kazi kubwa mnayoifanya, muendelee na sisi tunawaunga mkono.
Tangazo, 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 tangazo.
Asante sana.
Mimi naitwa Method Rugaba, nimetembelea banda la Tanzania Prison. Nimeangalia vitu mbalimbali. Nimeona hapa kuna dressing table, kuna dining table, kuna makochi, kuna vitu mbalimbali, kuna vitanda na kila aina. Kwa kweli ni vitu vizuri sana, alafu vimetengenezwa kwa material ya kwetu, yani kwa miti ya kwetu Tanzania. Kwa hiyo nimevutika sana na nafikiri nitajipanga kabla hata maonyesho hayajaisha, ili angalau niweze kupata kimojawapo niweze kuweka nyumbani. Hongereni sana. Nimeona ubunifu wa hali ya juu sana, kwa sababu kuna vitanda vingine vina mpaka soketi za kuchajia simu, kuna taa pale, kama unahitaji kupata mwanga pale kitandani, unawasha pale switch, unapata mwanga wa kutosha tu, unafanya mambo yako. Kuna vingine vina sehemu mpaka ya kuwekea nguo. Yaani kwa kweli ubunifu wa hali ya juu sana. Asante sana.
Jina langu Leonard Maganga, mstaafu wa Shirika la Nyumba la Taifa. Sasa naishi Dar es Salaam na najiendeleza maisha yangu mwenyewe kwa ujasiriamali, ufugaji wa kuku, nauza mayai na kuosha vifaranga. Kwa hiyo nafurahi nimepata fursa ya kutembelea banda la magereza. Kwa kweli nimeona mambo mengi mazuri, fanicha zao au kama vitanda, meza za chakula, dining table, makabati ni mazuri, yanapendeza. Hata bei zake ni kubwa, lakini ukilinganisha ubora wa vitu vinalipika, bei ni nzuri kwa kweli, inapendeza. Hapa hongera sana na ningetamani sana kwa sababu wanatumia vifaa vya nyumbani vya Tanzania. Ningetamani hata maofisi ya serikali yangeweka oda fanicha za maofisini zitengenezwe na jeshi la magereza. Asante sana.
Kwa majina naitwa Koplo Mwamvua Hussein Hussein. Kituo changu cha kazi ni gereza la wanawake Kingolwira, Morogoro. Katika maonyesho yetu ya Sabasaba mwaka 2024, katika uzalishaji wetu wa viwanda vyetu vidogo, tuna uwezo wa kuzalisha pochi za kina mama, pochi za kina dada. Ni pochi ambazo hutozipata sehemu yoyote kabisa. Ni pochi ambazo tunazitengeneza kwa umaridadi, kwa ubunifu, kutokana na material ambayo tunayapata hapa hapa nchini kwetu. Ni bidhaa nzuri sana ambazo ni kubwa kama unavyoona saizi zake ni tofauti kwa kina mama wenye watoto wanaolea, unaweza ukapaki vitu tofauti tofauti wakati wa kwenda clinic. Lakini pochi za ofisini za kina dada pia unaweza ukazipata. Ni bidhaa nzuri sana, tunawakaribisha katika banda letu la magereza. Pia tuna bidhaa nyingine. Hii ni table mats kama unavyoiona, ni seti ambayo inakuwa na piece 12. Unaweza ukaitumia katika meza yako ya chakula, lakini pia unaweza ukaifanya kama ni mapambo. Ni bidhaa ambazo zinatengenezwa kabisa, hatuagizi kokote, tunafanya kazi zetu kwa ubunifu. Lakini Pia na aina nyingine, hii ni tissue holder. Katika meza yako ya chakula unaweza ukaweka pisi hizi ikakaa ikapendeza kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine, sijasahau wa kaka baba zangu, ni begi documents. Unaweza ukaweka laptop pia, unaweza ukaweka vitabu vyako vya ofisini. Ina package nzuri sana kwa ndani, ni pana na ni nzuri. Imetengenezwa pia kwa uzalishaji wake pia umefanyika katika gereza la wanawake na ni wanawake wamefanya kazi hii kama unavyoiona. Pia tuna aina nyingine ya bidhaa. Bidhaa yetu hii ni bidhaa ambayo tunaizalisha sisi wenyewe. Ni bidhaa ambayo imetengenezwa na wanawake kwa ubunifu na material ambayo unayapata hapa hapa Tanzania yetu. Ni bidhaa nzuri na tumeipa jina la Safari Bag. Kwa nini tumeita jina la Safari Bag? Ni bidhaa ambayo au ni begi ambayo una uwezo ukapaki vitu vyako vya safari ya kuanzia wiki moja, wiki mbili mpaka kuendelea hata mwezi pia. Ni begi ambayo ni nzuri kama unavyoiona, package yake ya ndani ni kubwa. Ina uwezo wa kupaki vitu vingi, chupa ya maji, nguo za mtoto, nguo za mama. Lakini hii begi inabebwa na mtu yoyote, awe mwanaume awe mwanamke, hii begi anaibeba. Ni begi nzuri sana kama unavyoiona, ni kubwa, ina mkanda pia. Pindi unapobeba inakuwa na muonekano mzuri kama unavyoona, ambayo pia unaweza ukamechisha na pochi yake kwa wadada. Lakini begi inakuwa na size hii hapa ndogo, lakini na kubwa pia. Kwa pindi unapobeba we mwenyewe unaonekana ni nadhifu, unaonekana umebeba kitu chenye asili na quality fulani kama we mwenyewe unavyoiona. Ni bidhaa nzuri sana ambayo inatengenezwa na material tofauti tofauti. Inakuwa na aina nyingi tofauti na rangi, unaweza ukachagua, inaweza ikawa ni blue, inaweza ikawa kama batiki, kama hivi. Ni bidhaa nzuri sana. Karibuni katika banda letu la magereza. Huwezi kupata sehemu yoyote, lakini unaipata katika banda letu la magereza au katika kiwanda chetu kidogo cha gereza la wanawake. Karibuni mtuwezeshe wanawake, wanawake tunaweza na mambo mazuri kama haya. Basi niweze kuwakaribisha katika banda letu kwa bidhaa zetu kama mlivyoziona. Karibuni, karibuni.